Hao makarau wanatuajiri. Hao makarau wamedate mpaka makemboi wa Kenya. Wamedate. Mi najua baadhi wamedate wa Kenya, makemboi na wajua makemboi ambao wamedate makarau. So wakati unasema eti nini nini, hao watu wenye hao wa Kenya au wanaume wenye unasikia eti wakikuja hapa wakianza kutukana wa Kenya eti wakisema hey, makemboi wa magaidi magaidi, wamedate wa Kenya wote 95% au wanaume wa Kenya wamedate wa Kenya. So anaishi na gaidi, anaishi na gaidi, amemchukulia mpaka nyumba. Yeah. Haki ya Mungu Ivano.
Shaki, niko na swali.
Kama mimi nadanganya eh.
Okay, unasema we ni Kemboi, so nakuuliza we ni Kemboi. Imesemekana kwamba nyinyi hamwendangi hospitali mkinini mnatumianga tu igama wenu. Naomba unijibu
Ati hatuendangi hospitali. Tunaenda hizo hospitali bila hizo igama. Tunatibiwa. Na tunatibiwa. Jua haki ya Mungu, kama kuna Kemboi, kama mi nadanganya, kama hapa kuna Kemboi aseme kama naongea uongo. Tunaenda mahospitali tukigonjeka na tunatibiwa. Mi rafiki yangu ni mgonjwa, si nimekutumia picha, amewekewa nini hiyo, anabridhia kwa hiyo nini, na ako hospitali na ni Kemboi na anatibiwa na arudi kwa nyumba vizuri sana. Si ati hapa Saudi hakuna hizo maminamina, hizo mapita pita kando, ziko.
Okay, Shaki.
Ziko.
Na sasa nikuulize, mnakaanga aje mkiwa mmemaliza miaka 10 hamjafanya
Ati hatujafanya nini? Mimi sitaki kujiongelelea. Lakini
Okay, okay, sawa.
Unajua, acha nikwambie. Ati miaka 10 bila hiyo kitu. Si mimi nakwambia aje? Si mimi nakwambia aje? Huku hakuna kitu yenye haiko. Huku hakuna kitu yenye haiko. Hao wanaume wanaoingia hapo kwa mitandao waseme eti Makemboi ni magaidi, Makemboi, lakini nyuma ya tendi wanatudate. Unaona? Ni gaidi, ni gaidi, ni hivi, ni hivi, nyuma ya tendi wanatudate. Hao maembassy nyuma ya tendi wanatudate. Unaona? So watu mtu yani mpaka Kemboi inafikia yani mpaka ana date karau wa hapa, karau wa hapa Saudi. Nini kitamshinda? Nini kitamshinda kudate nanio, kudate yani mtu ninio, yani mtu wa embassy, nini kitamshinda?
Umeamua kutoboa siri zote eh?
Ndio wana date, ni kitu iko. Unaona, so hao watu yani mi nasikia vibaya sana wakati watu wanatoka.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, as you can see today, niko na guest hapa na yeye hataki kuonekana na nataka amekuja hapa, kila mtu ako na uhuru wa kuongea. Amekuja hapa aongeleshe Wakenya. Aliniambia kuna kitu anataka kuambia Wakenya. Yeah, so karibu sana, hebu tuambie we ni nani?
Okay, mi najiita Shakila kama vile unavyoona hapo ama kama vile wanavyoona hapo. Okay. Although niko na jina yangu specific lakini sitakangi kuweka vitu zangu nini open.
Okay, ni sawa. Hata jina yako haiko hapa, ni jina yangu inaonekana peke yake. So kuna zile story umesema unataka kuambia maybe Wakenya. Saa karibu sana, karibu sana kwenye show yetu.
Okay, kuna hii video yenye inaendelea, although hii ya huyu Msudan.
Unaona? Alafu watu wameongea sana, yani nimesikia watu wengine wakiongea sana, alafu ina target Makemboi. Sawa, wenye wamefanya hizo vitu ni Makemboi, si ati ni watu wengine. Unaona? Lakini ukiangalia vile yani watu wanavyoongea, it's like ni kama wanatukana Makemboi wote kwa ujumla. Unaona? Kuna Kemboi mwenye yani ametoka, yani alitoroka kwa nini, kwa kafili wake na ametoka nje na anajua ni kitu gani yenye imemleta hapa nje, anafanya kazi. Unaona? So mtu akinini, mtu kama ameamua kufanya yani kufanya mambo zake ama uchafu wake, unaona, ni yeye.
Mm.
Unaona?
Mhm.
So wakati mtu anajitolea kwanza kukuja kutukana Makemboi, kumbuka hao Makemboi kuna wakati walikuwa kwa contract. Unaona?
Mhm.
So ugaidi wao walikuwa tu na wao walikuwa kozi kama yani Kemboi ni gaidi kulingana na vile nilivyosikia yani Kendi akisema ni gaidi wakati ni gaidi hata wakati alipokuwa kule kwa contract.
Mhm.
Unaona? Kama basi Kemboi pia ni gaidi, basi tutapokea magaidi wengine kutoka kwa hizo contract.
Yeah.
Unaona? Tutapokea magaidi wengine.
Mhm.
So hii kitu ya ninio ya Makemboi, yani kwenda mtu anaenda anajiuza, ameamua yeye kuishi hivyo, yeye ndiye ameamua kuishi hivyo. Yani tuseme kwa mfano kama yule ameamua kunini kwenda kuuza mwili wake, unaona, hakuna si ati ni mamake alimfunza kuuza mwili wake. Hakuna mama mwenye anaweza akaenda akafundisha mtoto wake kwenda sijui.
Yeah.
Unajua kuna watu wanasema eti huyo mtu mwenye unaona akifanya vituko kama hizo, ukiangalia angalia sasa background yake, sioni kana kwamba kuna mama anaweza akaenda kufundisha mtoto wake kuuza mwili wake.
Hakuna.
Hakuna, ni tabia zake, ni yeye mwenyewe amejiamulia. Kuna mwingine hata hajawahi uza mwili wake, hajawahi fanya huo kahaba kule nino, labda kama kule kudate hapa na pale, lakini hajawahi jitolea ati anaenda kuuza mwili wake kule Kenya. Lakini wakati amefika hapa ameanza hizo tabia.
Yes.
Hiyo video ilinikasirisha sana kwa sababu imeharibia kila Mkenya, hata wewe uliopa pale kwa contract, imeharibia kila Mkenya. Uwe uko kwa contract, uwe uko wewe ni Kemboi, as long wewe ni Mkenya, imekuharibia sifa zako. Of course mimi kwanza inanikasirisha sana mpaka nikajiuliza akujatokea mtu mwenye ako na utu at least akamnini? Kama yule mtu alikuwa na pesa za wale Makemboi, basi si ange nini, si wangechukua simu yake?
Ni ukweli.
Si wangechukua simu yake. Alafu kuna hii nini wanapata, yani video imetokea, vitu kama hizo zimetokea, lakini unapata kuna propaganda mingi zenye zinaendelea. Mara wengine wanasema ati amekufa, mwingine anasema ati bado yule mtu bado ako hai, sijui nini. So wapi na wapi? Wapi na wapi? Alafu hebu nikuulize Ivano, Kwa sababu sisi tuna kimbelembele sana. Hebu nikuulize Ivano, hivi wewe nikupe pesa? Nikupe pesa, nikukopeshe pesa, ukose kunilipa, ukose kunilipa hivi mimi na wewe nani atalalamika zaidi?
Ni mimi.
Nimekupa pesa, unaona, umekosa kunilipa.
Mm.
Mimi na wewe nani atalalamika zaidi?
Mhm. Ni wewe sasa mwenye pesa.
Sasa si tunalalamika, huu amefanyiwa hivi, huu amekatwa sijui nini, huu amerushwa huko desert, ulimuona amepigwa ndio, kwa sababu kulingana na vile walivyokuwa wanaongea ni kana kwamba eti walikuwa wanasema kuwa tutaenda kumrusha kule sijui uko wapi sijui nini nini, eti mara amekatwa makei sijui nini.
Maybe wenye
Hatujaona hizo vitu Mara amekufa. Unajua huyu mtu anaweza kuwa amelala hospitali. Unaona? Aya, ukienda, mi nimetafuta hizo news. Je, mimi niko na wa Sudan, marafiki wa Sudan. Sababu mimi yani kupata yani niko na marafiki na ninio na makemboi wa Kenya, ndio naweza kuwa yani niko nao tunachati na wao, lakini sina ile undani undani, yani kindakindaki, huyu ni rafiki yangu. Sipendi kwa sababu ya hizi vituko vituko zenye zinatokea mara kwa mara. Kila mtu ukimtumia video hii umeiona, umesikia kwa news, umesikia baadhi ya watu ni Wakenya tu, huyu amefanyiwa, huyu amefanyiwa, huyu. Na unaweza ukapata kitu hata kina miaka 10 huko, kina miaka 10. Kuna video zingine mimi wanga nazipatanga, yani ukizikumbuka, yani uliziona miaka 5 iliyopita. Kwanza wakati kama huu Ivano, hata wewe angalia, unaona wakati kama huu Ramadhani ikiisha, mavideo zinaanzanga kuruka, mavideo zinaanzanga Ramadhani tu ikiisha, mavideo ndo hizo zinaanza kuruka, zinaanza kuruka hewani. Yani unashangaa, hey, watu wanaenda door to door, wanaenda door to door, wanakamata watu, wao sijui wanafanyia. Mimi siku moja tu tumewahi gongewa, lakini tulisetiwa. Mi nilishikwa na nikawekwa kwa gari, nikajitetea, nikatoka. Unaona, uzuri najua Kiarabu, nikajitetea, nikaingizwa kwa gari vizuri kabisa na makarao. Nilitetemeka, nilishtuka, na ndio nilikuwa nimekemboi. Saa hiyo una doa, hata kazi hauna, unatafutiwa na makarao ndo wao. Nilijiona kama niko na mikosi, nilianza kufikiria uchawi. Si unajua si Wakamba, nilianza kufikiria nimerogwa na saa hiyo ndio tumeshikwa, saa hiyo ndio nimekemboi na makarao ndo wao wamekuja kutukamata, at least wakatunini, unaona. Aya, na hizi vitu unajua, acha nikwambie, kutibu yani kutatua shida sio kuitoroka, ni uangalie kiini ya hizi vitu zinatokea wapi, ni kwa nini vitu hizi zinasababishwa. Unaona, waache kusema yani, watu waache kusema eti embassy nini, waache kusema eti nini, eti embassy wamechoka, ni sijui serikali ya Saudi wamechoka, ni sijui Ivano, hata maprince wameajiri makemboi hao makarao wanatuajiri, hao makarao wamedate mpaka makemboi wa Kenya.
Yeah.
Wamedate. Mi najua baadhi wamedate wa Kenya makemboi, na wajua makemboi ambao wamedate makarao. So wakati unasema eti nini nini, Hao watu wenye hao wa Kenya au wanaume wenye unasikia eti wakikuja hapa wakianza kutukana wa Kenya eti wakisema hey, makemboi wa magaidi magaidi, wamedate wa Kenya wote 95% au wanaume wa Kenya wamedate wa Kenya.
Yeah.
So anaishi na gaidi, anaishi na gaidi, amemchukulia mpaka nyumba.
Yeah.
Yeah. Haki ya Mungu Ivano, kama mi nadanganya eh.
Shaki, niko na swali. Okay, unasema we ni Kemboi, so nakuuliza we ni Kemboi. Imesemekana kwamba nyinyi hamwendangi hospitali mkinini mnatumianga tu igama wenu. Naomba unijibu
Ati hatuendange hospitali.
Eh.
Tunaenda hizo hospitali bila hizo igama tunatibiwa na tunatibiwa. Acha kale kama mwanamke kanapiga mdomo hapo kwa ninio. Mi najua haki ya Mungu, kama kuna kemboi, kama mi nadanganya, kama hapa kuna kemboi aseme kama naongea uongo. Tunaenda mahospitali tukigonjeka na tunatibiwa. Mi rafiki yangu ni mgonjwa, si nimekutumia picha, amewekewa ninio hiyo, anabridhia kwa hiyo nini, na ako hospitali na ni kemboi na anatibiwa na arudi kwa nyumba vizuri sana.
Maki.
Si ati hapa Saudi hakuna hizo maminamina, hizo mapitapita kando, ziko
Okay, Shaki.
ziko. Mm?
Na sasa nikuulize, mnakaanga aje mkiwa mmemaliza miaka 10 hamjafanya
Ati hatujafanya nini?
Mi sitaki kujiongelelea, lakini
Okay, okay.
unajua, acha nikwambie,
Mhm.
miaka 10 bila hiyo kitu. Si mimi nakwambia aje, si mimi nakwambia aje, huku hakuna kitu yenye haiko, huku hakuna kitu yenye haiko.
Eh, eh,
Hao wanaume wanaoingia hapo kwa mitandao waseme eti Makemboi ni magaidi, Makemboi, lakini nyuma ya tendi wanatudate.
eh,
Unaona eh? Ni gaidi, ni gaidi, ni hivi ni hivi, nyuma ya tendi wanatudate. Hao maembassy nyuma ya tendi wanatudate.
eh, eh.
Unaona eh? So watu mtu yani mpaka Kemboi inafikia yani mpaka ana date karau wa hapa, karau wa hapa Saudi.
Eh, eh, eh,
Nini kitamshinda? Nini kitamshinda kudate nanio kudate yani mtu ninio yani mtu wa embassy, nini kitamshinda?
eh, eh, eh. Umeamua kutoboa siri zote eh?
Ndio wana date, ni kitu iko.
Eh.
Unaona, so hao watu yani mi nasikia vibaya sana wakati watu wanatoka huko wanaanza kuja kutuita magaidi sijui nini nini, kwa sababu ya kosa. Unajua hata Biblia inasema mtoto haezi hukumiwa kwa sababu ya kosa la babake, wala baba hatahukumiwa kwa sababu ya kosa la mtoto wake. Kila mtu atahukumiwa kwa dhambi zake mwenyewe. Unaona eh?
Shaki,
Unaona eh?
kwa hivyo wewe umeniambia mtumii dildo amnyongi, nyi mna deal na makarao hapa na watu wa hapa eh?
Wako wenye wanajua hizo vitu wako. Mi najua rafiki yangu, marafiki wenye wamedate hao watu,
Eh.
eh. Kwanza kuna mmoja akaachana na karao na akaingia kwa karao.
Eh.
Yeah,
Na waogopi kulipa.
wako wanatuajiri mpaka kwa manyumba zao. Mi nishaajiriwa na makarao wangapi? Wawili, na nikatoka fresh na nikalipwa fresh,
Eh.
eh.
Okay, Shaki.
So kitu yenye inafanya yani hawa makemboi tuendelee kuzidi, wacha nijiingize hapo kwa mimi niko among them. Unaona, eh? Kitu ya kwanza tuseme kama vile serikali ya kwetu, wacha tuingie kwa no, serikali ya kwetu. Serikali ya kwetu ili nini, yani unapata yani mtu ameajiriwa kama 800 ama 900 ama 1,000 na akiangalia majukumu yenye anamfuata ni mengi sana. Unaona, ameingia mahali kazi yenye anafanya ni mingi mpaka kufikia kupelekwa kwa nyumba nyingine. Unaona eh? Mpaka kufikia kupelekwa kwa nyumba nyingine, na akikataa mshahara yake inakatwa ama anapigwa, analia kwa ninio, kwa agency, hakuna kitu inafanyika.
Mhm.
Na ikifikia kama anarudishwa kwa agent, anaenda huko anapigwa. Niambie huyo mtu atafanya nini? Hata Kemboi.
Atakemboi tu.
Alafu
Okay, Shaki.
kuna mwingine aja
Lakini inasemekana Wakenya wengi wenye wamekemboi wako na watoto na wengine wamefanyishwa abortion na wengine wanauziwa wa Pakistan wa Indian.
Aje sasa.
Yaani mtu akikemboi hivi.
Sasa wewe umetoka umekemboi, eh?
Yes.
Umekemboi, si ndio?
Mm.
Na yani mpaka ifikie wewe unauziwa mtu fulani, si wewe ndio umekubali? Kwa nini usikatae?
Wakikataa wanafungiwa.
Hakuna mtu hakuna mkemboi mwenye anatoka ambaye ajui, yani hata kama anajua dalala, kuna mtu mwingine, kuna watu wengine anawajua makemboi ambao wako hapa, mbona asilie kwao? Aya, na kama imetokea yani, si unaweza ukakia nini, kama imetokea yani ameuziwa hao, ndio uendelee kuuziwa kuuziwa kuuziwa, hakuna wakati utakuja kujiokoa. Kuuzwa tu kuuzwa tu, hakuna siku yenye utakuja kujiokoa. Hakuna mtu hapa anauzwa, ni wao tu wanajiuza, hakuna.
Okay, Shaki.
Mm.
Lakini inasemekana kuna makemboi wanafanya kazi ya kuuza nyanya. Ni kweli ama watu
Eh, iko. Kuna juzi tu last 2 months
Mhm.
Kuna wakati yani rafiki yangu mwingine alikuanga amehostiwa na, yani pamoja na sisi na dalala mwingine. Unaona? Yeye akatoka kwa huyo dalala akaenda akasema anaenda kujinini kujikombolea sijui kuishi na nani. Kwenye alikuwa anaenda kuishi, alikuwa anaenda huko kuishi kwa hao wasichana wenye wanajiuza. So siku moja nika have kumpigia simu nikamuuliza, unaendelea aje, uko aje? Mi nilisikia tu fununu kupitia huyo dalala na wenye tulikuwa tumehostiwa nao. Then nikampigia simu ile like kumchunguza sijui nini nini. Although alinidanganya akaniambia kuwa eti yeye alikuwa ameingizwa, yani ameingizwa katika yani kutafuta Wafilipino wanakuja wana nini anawaleta, analipwa eti sijui wakitoa 150 yeye analipwa 50. Unaona? Yaani kwa mtu mmoja yeye analipwa 50. Mwenye amemtafuta, yani mwenye amemtafuta anapata 50 na mwenye nyumba anapata 50. Although mi najua alikuwa tu kwa hiyo kazi, cause unajua ukikuja kusikia fununi alafu na huyu anakuambia like ni kitu kama hiyo tu, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Hizo vitu ziko hapa, hizo kujiuza uza iko, ni ukweli, yaani ukweli 100%.
Shaki, Sinasikia kuna sim 2 na sim 1. Sijui sim 2 iko na pesa mingi kuliko sim 1.
We, mimi unajua sijawahi fanyiwa kitu kama hiyo kwa sasa sijui.
Okay. Okay, Shishi.
Lakini kuuza mwili hiyo iko. Yaani hiyo iko.
Alafu niko na swali ingine. Sasa wale watu wenye wako deportation center, mi nakuuliza, kwani mtu haezi enda deportation center na pesa ya kulipa ticket aende Kenya?
Ai. Sasa si unajua pale ni free na wengine unajua wameshikwa kama utarajii. Mi nimeshikwa mara mbili nani, lakini nilijitetea, ni Mungu tu.
Aya, kwa hivyo wenye wako deportation center wengi wao ni wenye wameshikwa. Kwa hivyo mtu akishikwa apelekangwi police station?
Naa. Si wanakupeleka huko deportation and then ndo wanafanya hizo ma process, kama kuna kitu uliiba, si ndio utaingia cell. Sijui wanaanza wapi, lakini nafikiri ni huko. Kwa sababu mimi sijawahi ingia hapo, ila nimewahi shikwa, nime experience, nimewahi shikwa mara mbili na makarao.
Oh.
Nikajitetea.
Na Shaki, niko na swali ingine.
Niulize pia kuhusu madalala.
Okay, je, mtu akipata mimba huko nje alafu afanikiwa apate katoto vizuri, huyo mtoto anaweza enda na yeye Kenya?
Eh.
Na sinasikianga kuna document zingine zinafaa zitoke kwa serikali ya Saudi ndio mtoto aachiliwe aende Kenya.
Hapana, documents kama?
Sijui sasa.
Ai. Watoto wanatoka hapa, mtu anazaa na anatoka.
Oh.
Mtu anazaa na anaenda tu na mtoto wake. Lakini kama nilisikianga kama ni yani ni white person wanafanyia process nani kakuweka hiyo mimba. Ile kama uko na mimba, ile kama uko na mimba mimi nasikianga huwezi achiliwa. Ukishikwa tu na karau huwezi achiliwa uende mpaka uzae ujulikane mtoto ni Msaudi ama ni wapi. Ila akijulikana ni Msaudi huyo utaenda na yeye. Lakini I'm sure kuna mimba za Saudi zimepita pale embassy, pale nino airport.
Gai, na sasa wanapeleka mtoto wapi?
Si Kenya, anaenda wapi?
Si umesema kama ni Mwarabu hataenda Kenya?
Mi nasikianga kama ni Mwarabu, mi sijui, sijawahi ona, sitaki, lakini na vile wanga nasikianga hapo kwa watoto kuwa yani ikipatikana yani huyo mtoto ni wa Mwarabu hawezi enda.
Haya.
Hawezi enda. Lakini sasa sijui atajua aje huyu mtoto, si kuna Wahindi? Si kuna waninio wa Suria, wa Pakistan, waninio wa Yemen.
Wafilipino.
So sijui, lakini Filipino utamjua juu ya hiyo macho yao.
Mm. Okay, Shishi.
Aya, kuna nino kuna
Alafu swali lingine ni kuna stories mingi zimekuwa zikienea, Kemboi akikufa amewekewa sumu kwa pombe. Je, nikuulize hizi pombe mnatoa wapi?
Ziko si kuna Wakenya wanatengeneza, kuna wa Ethiopia wanatengeneza, kuna wa Sudani pia wanatengeneza, kuna hao wenyewe pia wanatengeneza.
Na sasa inakuwa ama ni wine?
Yeah, ziko. We, mi sijui, lakini mimi nishaziona za, yani kama ile maji kama ni chang'aa, nishaziona mtu rafiki yangu akinini akitumia hiyo kitu mm.
Eh, guy.
Kama ile ninio ya white kama maji kabisa, yani iko safi kabisa kama maji, sijui ndio chang'aa ndo nini.
Okay, alafu Shishi nikuulize swali lingine.
Naona nitaita tu majina yangu.
Acha nikuulize, sorry, I'm sorry. Acha nikuulize swali lingine. Unafikiria ni kweli Wakenya hapa Saudi Kemboi wanauana kwa sababu ya maboyfriend ama?
Mm. Eh. Kuna uwezekano ikawa ni kwa sababu ya maboyfriend, kuna uwezekano ikawa ni kwa sababu ya pesa. Yani vitu tofauti tofauti, sio lazima yani kuwe yote ni nini. Lakini mimi nasemangaje, unaona hapa Saudi, siri ya kukaa hapa Saudi, kuwa msiri.
Mm.
Unaona, usiseme mienendo yako,
Mhm.
usitake mtu yani akujue ukikanyaga hapa, the next step umekanyaga wapi. Usikuwe mtu wa mapatipati hizi, yani kwenda hafla sijui nini nini. Mm-mm. Kaa kwa nyumba, kwa sababu hizo vitu ndizo zina nini, zinategewa watu. Hizo vitu ndio watu wanaenda wanawekewa masumu huko, ama unapatikana unategwa, unatekwa nyara, unasikia yani Mkenya fulani alipatikana mahali fulani ameuliwa, vitu kama hizo.
Shishi
So, mm, mm.
umesema Wakenya kutekwa nyara. Wakenya mtu anatekwa nyara anaenda anauliwa tu na hakuna vitu viungo za mwili wanatoa ama wanataka tu wakuue.
Sometimes tuseme kwa mfano kama huyo kijana mwenye ameuliwa, si ni huyo Msudani sasa tuseme wenye wamemuua, kwa sababu mi kitu yenye najua hizo mahafla zenye watu wanaendanga wengi wanakuanga ni hao wa nini, yaani hizi mahafla zenye Wakenya tu zinaendangwa huko kila wakati kila wakati, na hizi vituko mingi zinafanyikanga Riyadh.
Eh,
So utapata yani wengi wanawake wenye wako pale, wengi wenye wako pale utapata wengine ni wengi ni malesbian, ni malele, ndio wapangaji, ndio wanapanga hizo vitu, ndio wanapanga process itaenda aje, nani atakuwa hivi, nani atakuwa hivi, na hao watu yani wanajua hapa kujua. Yani utapata mtu anafanya birthday tatu kwa mwaka,
aha.
eh? Ama anafanya hata birthday 10 kwa mwaka yeye peke yake, mwenzake birthday sijui ngapi, mm? Mtu kama yani mtu mwenye ako busy, yani tuseme kama mimi vile niko busy, nitapata time wapi ya kusherekea birthday yangu? Mi hata yangu inapitanga hata bila kujua. So utapata hao ni watu wa kukaa kwa nyumba.
Okay, okay, Shaki.
Mm.
So umesema Wakenya wenye wako hapa ndio wanatega nyara Wakenya wenzao.
Mm, wengine hata sio, wengine wanaweza kuwa yani wametekwa nyara na watu wengine, sio yani Wakenya tu ndio wanafanya hivyo peke yao. Kuna wengine, unajua, wacha nikuambie, kila mtu yani ubinadamu sio lazima ukuwe Mkenya, haina uhusiano na nation, haina uhusiano na rangi, haina uhusiano na jinsia.
Mhm.
Unaona, haina uhusiano. Kama wewe uko na utu, uko na utu. Kuna Waarabu wazuri, wana utu, wanajua mi nafanya kazi na binadamu.
Unaona, wanajua mi nafanya kazi na mtu mwenye ako tu kama mimi, lakini kuna mwingine ni mnyama. Kuna Mkenya mwenye ni mnyama, kuna mwingine ako na utu atakuhurumia. Akiona Mkenya mwenzake amefanyiwa kitendo kama hiki anamhurumia, lakini kuna mwingine ni mnyama. So utu haina uhusiano eti na vile watu, mi sipendangi kusema vile watu wanapenda kusema eti Waarabu wabaya, Waarabu wabaya. Mi sijawahi ekelewa kidole kwa miaka yenye nimekaa hapa na Mwarabu eti nikaekelewa kidole na Mwarabu. Lakini nimewahi, Mwarabu amewahi kamilia pesa yangu. Na sio kila mtu atakunyima mshahara, sio kila mtu atakunyima mshahara.
Mhm.
Unaona eh? Yeah.
Mm.
Niulize swali nyingine.
Shish, inasemekana
Mm.
kuna Wakenya wenye wanafanya connection ya kidney hapa. Ni ukweli ama unakatana na hilo?
Unakumbuka wakati wa huyu msichana mwenye anaitwa Anita mwenye alikuwa amevunjika sijui mgongo, alikuwa amepigwa.
Nani mwenye alikuwa amevunjika mgongo sio yeye. Huyu anaitwa Leonida. Anita ni mwenye alichapwa kwa sababu alikataa kusain na agent wake akamwambia atarudi Kenya na sanduku.
Yes. Na akamwambia kuwa amekuwa akamwambia sijui ati kuwa yeye amepeleka maiti nyingi za Wakenya sijui nini nini vitu kama hizo, unaona eh?
Na pia kuna
Sasa hizo maiti zenye anasema amepeleka mingi za Kenya alikuwa anafanyia nini?
mm,
Mi sijui, yani kama kuna connection za figo zenye zinafanyangwa hapa. Unajua sio vizuri kusema kitu yenye hauna uhakika nayo na kitu yenye hauna, kwa sababu hii ni mitandao. Hapo kwa kidney mi sijui, lakini kuna uwezekano ikawa yani unaweza ukapata hizo ma connection sana sana zinaweza kuwa kule kwa upande wa maofisi.
ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Mm. Unaweza ukazipata ziko connection hizo ziko upande kwa maofisi, lakini Mkemboi I don't know. I don't know.
Okay. Alafu nikuulize swali lingine, mtu akitaka kwenda nyumbani anaweza enda ama kuna zile process zenye anafaa kufuata?
Mm. Eh,
Mhm.
yani si ati ni wewe utafuata, utafuatishwa
Mhm.
kwa sababu tuseme kwa mfano ulitoka umekemboi, pengine ulichukua kitu Mwarabu alienda akakuandikishia ati sijui ulifanya hivi ulifanya hivi. Wakati umepeleka pale zile fingerprints zako, unajua zikitolewa zitatoa kila details. Kama Mwarabu alikuandikia hivi ulifanya hivi na hivi, itatokea.
Eh,
Unaona, ingawa saa hii sio kama zamani vile Waarabu walikuwa wanaekelea Wakenya, wanaekelea mashagale tulifanya hivi na hivi na hivi. Siku hizi wanataka evidence pia.
eh,
Mm. Lakini kuna process, huwezi pelekwa hivi hivi kitumbo kitumbo, si upandi matatu.
okay. Oh.
Mm.
Aya, unafikiria Kenyan Embassy ya Saudi inasaidia Wakenya wenye wako hapa ama iwasaidii?
Haiwasaidii, haisaidii kwa sababu kitu ya kwanza, unajua wakati hii serikali mpya wakati iliingia na ikakuja hapa, ingechunguza ni kitu gani.
Mm.
Unajua, wacha nikwambie, kama vile nimekuambia, kutatua shida sio kuikimbia, ni uangalie kiini cha makemboi ni kwa nini wanazidi na kwa nini ni hapa Saudi tu, sio nchi zingine. Unataka kuniambia yani watu vichwa ngumu walijisanya wote wakakuja Saudi, hawakwenda kwa nchi zingine eh?
Ah ah.
Kumaanisha kuna kitu, kuna chanzo, kuna sababu ya hii mambo kuendelea kuzidi. Can you imagine? Nino mi ni Kemboi, unaona, mi ni Kemboi, naongea kwa niaba ya makemboi wale wengine.
Mhm.
Naweza nikakuwa kuna sababu yenye ilifanya ni Kemboi, naweza kuwa yani sababu ni Mwarabu alifanya, yani alikuwa ananifanyia dhulma ama nini nini, ama naweza kuwa tu nilikimbia tu hivyo bila tu sababu. Ndio, hebu nikuulize Ivano saa hii, Nikuulize, yani saa hii uko unafanya kazi kwa kampuni fulani unalipwa 10,000.
Mm.
Ukisikia mahali pengine mtu, yani ile kampuni inalipa 30,000, sitabidi utoke hapo uende kwa hiyo kampuni kwa sababu uko na mahitaji yako. Unaona, serikali ilishindwa kututetea tukaongezewa mshahara. Unaona, haya, ninio agent kila wakipeleka msichana, msichana akiteswa hawamtetei, hawashughuliki. Unaona, akilia kwa embassy ashughulikiwi. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Evelyn, mpaka aliendanga mpaka kwa Tuko. Alikuwa tu anafanya kazi tu vizuri, akakuja ikatokea anaumwa na tumbo. Unaona, Mwarabu anampea Panadol, painkiller, painkiller. Kumbe msichana ako na kansa ya tumbo. Anaumwa na tumbo, anapewa dawa inatulia. Mwisho wa siku akazidiwa, akaona hapa atakufa, ilibidi akemboi, na alisaidiwa na makemboi. Unaona, in fact akienda kuchangiwa, mi nilikuwa mpaka picha zake mi nimepigwa na yeye. Akienda kuchangiwa, hiyo siku ya kuchangiwa nilikuwa huko ambapo alienda alisaidiwa tu na Msaudi. Kuna Msaudi alimsaidia, kuna makemboi walimshika mkono, ndio akaenda akafanyiwa upasuaji, akatolewa huyu hicho kimdudu. Unaona hiyo nino hiyo kansa. Na wakati alitolewa, unajua sasa ilikuwa kwa tumbo, so haja kubwa alikuwa yuwafanyia kando. Unaona, sasa ameshatolewa haja kubwa yuwafanyia kando, lazima apatolewe pesa zengine ili arudishiwe sehemu yake ya kawaida ya kufanyia haja kubwa. Unaona eh? Tukaenda huko tukamfanyia nini, tukamfanyia mchango nini nini. Alikuja akarudi Kenya, na wakati anafanyiwa mchango, wakati alienda embassy, kwa sababu angekuwa na uwezo yani wa kwenda kukaa pale kwa deportation, so alienda embassy. Pale embassy alisumbuliwa sana, eti kafili wako ni nani au sijui nini nini, si kuna system sitasema kwanza kusumbuliwa. Na wakati msichana alilia kwa embassy, alilia kwa agent na hakusaidiwa, alikuja kusaidiwa na makemboi, kupelekewa chakula nini nini, kufanyiwa everything pale, unaona. Akatoka, alifanikiwa akafika Kenya. Wakati alifika Kenya, alienda mpaka kwa Tuko. So hawa makemboi kuna mahali wanasaidia ambapo agent na embassy wameshindwa kusaidia, na simu zimepigwa huko.
Wa.
Hebu niambie kama sio makemboi, si huyo msichana angekufa, angenini, angekufa.
Sasa Angekufia huku Saudi.
Alafu kuna wengine huko wanateswa na msichana anapiga simu anakataa kuokolewa, huyo msichana atafanya nini?
Atakemboi tu.
Alafu haya, lakini okay, mimi kwa upande wangu sijui nitakuja kuelezea siku nyingine, ama kwa upande wangu mimi nilikemboi baada, yani nimeajiriwa, bosi wangu sijui amefanya nini hapa Saudi, na yeye amekimbililia, amerudi kwa nchi yake, amekimbia na ndege ya emergency, amerudi kwa nchi yake kwa kuhofia kukamatwa. Unaona, mi nimeacha tu kwa hiyo nakuja kuchukuliwa na familia ya bibi yake, napelekwa kwa sister ya bibi yake, napelekwa huko. Kwenda kupelekwa huko nikashukishwa mshahara. Ah, mi nikaona hapana, nikaona hapana. Mi nikawambia nilipie ndege nirudi Kenya. So siku yenye nilikuwa narudi Kenya ndo siku yenye nilikuwa na kemboi. Lakini siwezi nikasema kuwa ingawa mdosi ndio alikuwa na mapungufu yake, kwa sababu ye ni binadamu, hakuna mtu mwenye street. Kuna Mwarabu mzuri, kuna Mwarabu mbaya, na yule ni Mwarabu ni binadamu, ako na mapungufu yake. Kemboi pia ni binadamu, Mkenya pia ni binadamu, ako na mapungufu yake. Si ati sisi pia ni wazuri vile, lakini ile kitu iko si ati yani mtu amefanya jambo alafu sisi tunaingia kwa huo mdudu, mtu akuja kwa mitandao aanze kusema eti sisi makemboi ni wa magaidi, sisi makemboi ni hivi. Sasa mimi kama mimi niko kazini Ivano, naamkanga saa 2 ya asubuhi na nikisimama kutoka hakuna saa, kwanza kijiko cha mwisho na kimeza kama nimesimama, hakuna kukaa chini. Nikienda kulala miguu inawasha kama nimewekwa moto.
Juu ya kusimama na unafanyia mshahara 1800 na unapika, unaangalia watoto na unafanya usafi. Of which najua hiyo kazi ni 2500. Lakini unafanyia sasa, niambie kama tungekuwa hivyo. Nakwambia mimi hapa, yani tungekuwa sisi wa Kenya hatufanyi vituko zenye zinafanywa hapa, hata kama tuko makemboi, haingetokea hii misako misako yenye yani wa Kenya tungekuwa nini. Lakini unapata yani vitu kama hizi, yani unapata mwingine ni innocent, lakini na unapata yani wewe uko innocent lakini umeingia kwa matope.
E, ni ukweli.
Lakini hizi vitu pia ziangaliwe, ni wapi zinatokea. Hakuna vile yani watu wanakuja hapa kutukana eti makemboi makemboi, na behind the scene wanatudate haje makemboi magaidi, oh, makemboi ni hivi, makemboi ni hivi, na wenyewe hawakomi kukuja kwetu.
Ni wao wanawatafuta.
Au wanaume wao wanaume wanajua hizo nyumba za makemboi, wanajua mpaka kwani wakati Shagala anataka pombe, hao wenye wanalewa pombe ni nani wanaleta? Si ni hao wanaume ndio wanaenda kuleta? Si ni hao wanaume ndio wanajua hizo pombe kwenye zinanunuliwa? Alafu sio Kemboi anajua kwenye zinanunuliwa, ni hawa hawa wenye unasikia eti hapo wakikuja kutukana kutukana, wanajua. Kuna baadhi hata ya embassy, kuna baadhi hata ya huko maembassy wana date makemboi hapa, wameoa.
Oh.
Hata harusi Ivano zinafanyikanga na makemboi, harusi haswa. Ingawa ni ya chini ya maji, ni ya chini, yani chini ya maji, si ati iko kwa serikali, lakini chini ya maji, ila ziko.
Oh.
So mtu mmoja akifanya jambo tusichafuliwe sisi wote.
Haya,
Kuna watu wenye wanajua Alikemboi wanataka nini, wanafanya nini. Tusichafuliwe yani jina sisi wote. Mtu mbaya ni mtu mbaya tu.
E, ni ukweli. So tukimalizia utaambia nini?
Kimalizia, Mi nataka kuambia Wakenya sababu kuna Wakenya wenye wanajiuza, unaona eh? Kuna Wakenya wenye wako huko. Mi naweza nikasema hao Wakenya wenye wanajiuza huko si ati kazi zimekosekana, lakini ni mtu ni mvivu tu wa kufanya kazi. Ivano, Waarabu wengi ni Waarabu wengi wanahitaji wafanyikazi. Ivano, last year nilikaa kwa nyumba 2 weeks mpaka nikakuja kutolewa, nikafukuzwa na usiku, na sijawahi fikiria kwenda kujiuza. 2 months, not 2 weeks, 2 months bila kazi.
Nani alikutoa kwa nyumba?
So nini mtu aya, kuna mtu yani akikaa sana yani like umekosa kazi, kuna mtu hataelewa hiyo,
Oh.
atakuja tu akufukuze tu, akutoe tu kwa nyumba. Lakini nashukuru kesho yake vile nilitolewa, kesho yake nikapata kazi.
Oh.
So nino yani Wakenya wenye wanajiuza hapa si ati ni kazi zimekosekana Ivano, hiyo nayo nisikudanganya, hata kama mimi ni Kemboi, ni wao wameshindwa kwenda kufanya kazi, yani hawataki, wanataka kukaa chini, wanataka kukaa chini, yani mtu hataki kwenda kufanya, ni mvivu. Ni mvivu, anataka tu kukaa tu kukaa tu.
Haya, acha tumalizie hapo basi, tutarudi kuwaambia 1 2 3 siku ingine.